Kuanzia sasa hivi vitabu vilivyotangazwa leo hapa, jioni leo mkuu wa mkoa atazindua rasmi. Tuliona lazima tumwekee foundation kwamba hapa kuwe na kitu cha kuanzia. Atazindua rasmi leo pale BOT, lakini vitabu hivi sasa vinakwenda misikitini. Kila msikiti kitakuwepo. Lengo letu ni kutaka kila msikiti kuwe na watu wanaoitwa wadau wa maendeleo, ambaye atasema kwa mwezi atachangia nini katika dini yake. Na tunaona hili linawezekana. Sasa mkusanyo wa fedha hizi zinatakiwa zitumike kwenye mambo yafuatayo. Kwanza, kuhakikisha kwamba sisi Waislamu tunatafuta ardhi za kutosha. Tuna shida hiyo. Kwa baadhi ya Waislamu utaona anachukua eneo la kujenga msikiti, anamaliza hatua 5, hatua 10, hatua 30. Haitoshi kwa dunia tunayokwenda nayo. Leo tupo sisi, kesho watakuja vijana wetu, watafanya maendeleo wapi? Tunataka tuwe na maeneo ambayo hapo unaweza kuweka msikiti, hapo unaweza kuweka hospitali, hapo unaweza ukaweka chuo cha ufundi na kadhalika na kadhalika. Tuna mahitaji mengi. Kwa hiyo tukasema pesa hizi tutazikusanya kwa uadilifu mkubwa. Tumekwisha fungua akaunti pale NMB, lakini pia tumehakikisha kwamba tutakuwa na vikao vya wadau hawa wa maendeleo, watakuwa wanakuja, tunakaa nao, na hii mipango tunayosema tutakwenda kuanza nayo ni ile tumesema sisi kama viongozi, lakini hawa wadau wa maendeleo watakuja watatuambia hapana, sisi tunaona ongezeni na hichi na hichi. Lakini jambo la pili kwenye kipindi hichi tumesema tunataka kuwa na maabara hata kama ni ndogo kila wilaya kwa kuanzia. Tunataka kuwa na duka la dawa baridi, wasema dawa muhimu kila wilaya. Tunasema duka la BAKWATA. Ile habari ya zamani ya watu wanachukua kibali sijui BAKWATA ndio duka linaonekana la BAKWATA, kumbe sio la BAKWATA, hatutaki habari hiyo. Tunataka duka la BAKWATA la dawa, maabara ya BAKWATA. Sasa tukitakipima kwenye kipindi hichi, wakati mambo mengine yanaendelea, ili baada ya hapa tu tumetoka hapa, hatuwezi kuiishi kauli mbiu ya Mufti anayosema jitambue, badilika, acha mazoea, halafu tukaendelea kuwa ni watu wa kulalamika tu. Kwa katika eneo hili niliona niliseme kwa utulivu hapa, madhali mmeniuliza kwamba huo ndio mpango na mwelekeo wa mkoa wetu wa Mwanza kwa sasa.